Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: je, mzozo wa Ukraine utaathiri vipi usafiri wa anga ambao ulikuwa unaonekana kuimarika baada ya janga la corona? Tegea, tutakujuza. Baadaye, mahakama nchini Afrika Kusini yasimamisha kwa muda ujenzi wa makao makuu ya kampuni ya Amazon barani Afrika. Kisha jinsi uhaba wa magunia ya makonge unavyotatiza biashara ya kakao nchini Ivory Coast. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Tuangazie anga la Afrika ambapo wiki moja iliyopita zaidi ya mashirika matatu ya ndege yameripoti uhaba wa mafuta ya ndege na kuwalazimu kupanga upya au kusitisha safari za ndege. Hali hii imechangiwa na mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambao ulisababisha kupanda kwa bei ya mafuta na hivyo kuongeza shinikizo kwa gharama za ndege. Nauli za ndege zinatarajiwa kuongezeka kwa makadirio ya kati ya asilimia 20 na 25. Jet A1 ambayo ni mafuta yanayotumiwa na mashirika ya ndege huchangia takriban asilimia 40 ya gharama kwa safari moja ya ndege. Kufikia Ijumaa iliyopita, bei zilikuwa karibu asilimia 80 zaidi ya mwaka mmoja uliopita, kulingana na chama cha kimataifa cha usafiri wa anga. Kupanda kwa bei ya mafuta kunamaanisha mashirika ya ndege yatapoteza zaidi ya dola bilioni 11 ambazo IATA ilikuwa imetabiri kwa mwaka wa 2022. Hata hivyo, Tanzania sasa imejitosa katika biashara ya mafuta ya ndege na inasambaza mafuta ya ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ambapo iliwekeza dola milioni 4. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa na mashirika ya ndege ya Afrika ili kujizolea faida zaidi. Tuwasikize.
Hayana budi ila kuongeza nauli kwa wasafiri wa ndege. Pili, yanaweza kuhakikisha kuwa usafiri ni katika njia ambazo zina wasafiri wengi.
Moja ni kukuza masoko ya nyumbani na ya kikanda. Kwa sasa ni nafuu zaidi kusafiri kwenda nchi za Ulaya kuliko nchi jirani za Afrika. Ya pili ni kujikita kwenye biashara ya mizigo, hasa mazao ya kilimo na bidhaa zenye thamani kubwa. Ya tatu ni kuboresha mahusiano kati ya mashirika kupitia Special Pro-Rate Agreement SPA na code sharing na mashirika mengine ili kuhakikisha mzunguko thabiti wa abiria na mizigo.
Awali nilizungumza naye Gasper Ngido, meneja wa kukadiri ubora katika kampuni ya ndege ya Precision Air. Nilianza kwa kumuuliza kulegezwa kwa vikwazo vya usafiri katika nchi nyingi kuna umuhimu gani kwa biashara hii?
Hii ni jambo jema na ni jambo la faraja kwa makampuni mengi, hasa yale ambayo yalishindwa kufanya biashara wakati wa ugonjwa huu wa COVID uliokuwa umechachamaa, na kwa sasa kwa sababu uchumi unategemea zaidi kutembeleana. Kwa hiyo kulegezwa kwa haya masharti kunasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika muunganiko wa kibiashara kati ya nchi na nchi na bara na bara.
Na mgogoro wa Urusi na Ukraine umesababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Je, mafuta ya ndege yameathiriwa vipi na mashirika ya ndege barani Afrika yanaweza kujilinda vipi?
Kwa sasa bado ile athari haijaonekana vizuri sana, ila tunapoendelea basi huenda hii ikachangia kwa kiasi kikubwa kupanda kwa gharama za matumizi ya usafiri wa ndege, na huenda ikawa ni changamoto kubwa sana kwa hasa wale wanaozitumia hizi ndege hasa kibiashara.
Kuna baadhi ya makampuni ya ndege ambayo hununua mafuta mengi kabla ili kuhakikisha kwamba hayaathiriki na msukosuko kama huu wa Urusi na Ukraine. Unadhani hiyo ndio njia ya kufanya sasa?
Hii inaweza kuwa suluhisho kwa zile kampuni ambazo zina uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa wingi, ingawa vile vile inaweza kuwa kama fursa Kwa sababu bei zitapokuwa zimepanda na bei elekezi kutokea, basi hizi kampuni ambazo zitakuwa na mafuta kwenye reserve zinaweza zika maximize faida yake ya uendeshaji.
Lakini pia zinaweza zikanunua na kuhifadhi, lakini bei badala ya kupanda inashuka.
Ya, ni kweli ikishuka sasa, hapo ndo itapokuwa changamoto, kwa sababu tayari kampuni hizi zitadorora kwenye uchumi wake, kwa sababu itabidi zifidie hilo pengo litakuwa limejitokeza.
Gasper, je, vikwazo kwa Urusi vitakuwa na athari gani kwa utalii na usafirishaji wa mizigo duniani kote?
Vikwazo hivi mimi na kwa upande wangu naangalia zaidi kwenye nyanja ya kibiashara. Kama tunavyoona sasa hivi vikwazo hivi vimeshaanza kuathiri na Warusi kwa pasenti kubwa ni watu ambao wanazunguka pia duniani. Kwa hiyo kuna maeneo mengi yataathirika kwa kuwakosa wale watalii, lakini vile vile tukiangalia katika mfumo wa kibiashara tutakuwa na biashara za upande mmoja tu, hatutakuwa na ile biashara za pande zote mbili ambayo ilikuwa ule ushindani ulikuwa unasaidia sana katika biashara ya usafirishaji.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Ndege ya shirika la ndege la China iliyokuwa imebeba watu 133 imeanguka kwenye milima kusini mwa Guangxi nchini China. Mamlaka ya usafiri wa anga ya China imesema ndege hiyo aina ya Boeing 737 ilikuwa ikitokea mji wa Kunming kuelekea Guangzhou. Ajali hiyo inajiri wakati imani katika kampuni ya Boeing inafifia baada ya ajali mbili zilizohusisha ndege ya 737 Max hivi karibuni. Mahakama Kuu nchini Afrika Kusini imesitisha kwa muda ujenzi wa makao makuu ya Amazon yaliyopangwa mjini Cape Town na kuamuru kampuni hiyo kushauriana na wenyeji wanaosema eneo hilo ni ardhi takatifu. Mradi huo ni sehemu ya mradi wa thamani ya dola milioni 350 unaojulikana kama River Club na unapakana na eneo linalopangiwa kuwekwa kwenye orodha ya urithi wa dunia ya UNESCO. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema kila mtu atakuwa na nafasi ya kutoa maoni yake kuhusu mapendekezo yake ya mageuzi ya kisiasa katika hotuba kwenye televisheni. Rais huyo aliongeza kuwa mageuzi hayo yatasaidia kumaliza miaka mingi ya kuzorota kwa serikali na ukuaji dhaifu wa uchumi. Alisema hayo baada ya maelfu ya watu kuandamana katika mji mkuu wa Tunis siku ya Jumapili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi uhaba wa magunia ya makonge unavyotatiza biashara ya kakao nchini Ivory Coast. Ivory Coast, nchi inayoongoza kwa uzalishaji wa kakao duniani, inakabiliwa na uhaba wa magunia ya makonge. Mifuko hiyo hutumika kuhifadhi mazao ya kakao kunradhi, kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, lakini haitengenezwi ndani ya nchi hiyo. Nigeria pia ilikabiliwa na uhaba sawa na huu mwaka jana. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, takriban asilimia 40 ya kakao duniani inatoka Ivory Coast, na sasa kuna uwezekano wa mapato ya kakao kupungua, jambo ambalo linaweza kuathiri wengi, kwani sekta hiyo inachangia zaidi ya asilimia 10 ya pato la taifa hilo. Pia asilimia 40 ya mapato ya kuuza kakao nje ya nchi hutoa riziki kwa asilimia 20 ya raia wa nchi hiyo. Je, nini kinachosababisha uhaba wa magunia hayo na hii inatoa fursa gani kwa sekta ya viwanda barani? Tupate kauli ya Bernard Ayite, mkurugenzi mtendaji wa Obara Capital kunradhi, kampuni inayowafadhili wakulima barani Afrika.
We need to increase the share of local jute bags to reduce the exposure of Africa,
Tunahitaji kuongeza mgao wa magunia ya makonge yanayotengenezwa ndani ya nchi ili kuzuia mataifa ya Afrika, haswa yale yanayouza kakao nje ya nchi, dhidi ya athari hizi za kibiashara.
cocoa exporter, to this kind of macroeconomic factor.
Kwa hivyo tunahitaji kutia juhudi zaidi kuongeza upanzi wa mimea ya makonge.
So we need to have a stronger government to increase the planting of jute fibers, give some incentive to local processors to process the finished products, that is the bags, so that we have a less dependency
Pia kampuni za ndani ya nchi zinazotengeneza magunia ya makonge zahitaji kupewa motisha zaidi ili tupunguze kutegemea mataifa ya kigeni. Nadhania hiyo ndio fursa kubwa tunayoweza kusema. Na hata tunapozungumzia hili, lazima tukumbuke kuwa mataifa ya kusini mwa bara Asia yana ushindani mkali katika utengenezaji wa magunia ya makonge.
foreign countries. I think that's the main opportunity we can see.
Kwa hivyo, itakuwa vigumu kwa mataifa ya Afrika kukosa kabisa kutegemea uagizaji wa magunia hayo ukiangalia makadirio.
This having said, we need to keep in mind that South Asia countries are very competitive in the production of these jute bags, and the opportunities lie in the ability of African countries to process locally chocolate, process locally cocoa into finished product, so that they can grab a better share of the value chain of the cocoa.
Kwangu, changamoto na fursa zinategemea uwezo wa mataifa ya Afrika kutengeneza chokoleti ndani ya nchi, waweze kutengeneza bidhaa zilizokamilika kutoka kwa kakao ili waweze kufaidika na mnyororo wa thamani.
Wiki jana Tanzania iliadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha Rais John Pombe Magufuli ambaye alisifika sana kwa miradi aliyoanzisha hususan katika wilaya ya Chato. Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan anasema ni lazima aikamilishe yote. David Nkya ana maelezo zaidi.
Mwonekano wa mji wa Chato unabadilika siku baada ya siku. Miradi mbalimbali imeanzishwa katika mji huu ikiwemo uwanja wa ndege, kituo kikubwa cha mabasi, vyuo mbalimbali, hifadhi ya Burigi na hata hospitali ya rufaa ya Chato. Hospitali ya rufaa ya Chato inahudumia zaidi ya mikoa minne ikiwemo Shinyanga, Kigoma, Kagera na Mwanza na baadhi ya maeneo ya nchi jirani za Rwanda, Burundi na Uganda. Ilianza kutoa huduma mwaka 2021.
Hii hospitali itakuwa na mpaka kukamilika kwake inategemea kuwa na vitanda kuhudumia wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku, lakini pia ikikamilika kutakuwa na vitanda 800 kwa ajili ya hiyo hospitali kwa kuhudumia wagonjwa wote ambao wanategemea kuja kupata huduma katika hospitali hii.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka uwanja wa ndege wa Chato, ndege pekee ambazo hutumia uwanja huo ni shirika la ndege la Tanzania ambazo hutua mara mbili kwa wiki, ikiwa ni siku ya Alhamisi na Jumamosi, huku pia kukiwa na matarajio ya kuanzishwa kwa ndege za kubeba mizigo hivi karibuni, ambapo uwanja huo umefikia asilimia 95 ya kukamilika. Hayati Rais Magufuli pia alinuia kuiunganisha Chato kwa kuanzisha kituo kikubwa cha mabasi ya abiria ndani ya Geita na mikoa mingine.
Ujenzi wa vituo hivi vya mabasi ulianza mwaka 2019 ukitarajia kugharimu takriban dola milioni 5 mpaka utakapokamilika. Unatarajia pia kuhudumia mikoa mitatu inayopakana na eneo hili la Chato. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba kukamilika kwake kutasaidia kurahisisha shughuli za usafiri za kila siku.
Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba kuna miradi kadhaa ambayo imekwama tangu kufariki kwa Rais Magufuli.
Lakini sasa ninashangaa pesa hiyo ilipokuja milioni 46, haibu naiona hizi chanja mbili hizo, hiyo na hiyo ndizo zilikwenda kujengwa na BMU. Mamiti miti hayo.
Na kwa taarifa hiyo ya David Nkya tunakamilisha Mitikasi Leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu, unaweza kutembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Unaweza pia kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @PeteMwangangi. Hadi wakati mwingine, na kutakia wakati mwema na usiku mwanana usiokuwa na bugdha.